بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الدرس الثالث عشر: خلافة عمر ابن الخطاب رضي الله عنه. Darasa ya 13, khilafa au khalifa wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Huwa Umar, yeye ni Umar ibn al-Khattab ibn Nufail, kuendelea ibn Abd al-Uzza ibn Riyah ibn Abdullah ibn Qurt ibn Razah ibn Adi ibn Ka'b ibn Lu'ay. Kuja Adi inaungana na Ka'b na Lu'ay, ndio nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo hiyo. Kwa hiyo hapa kwenye Adi ndipo anapoungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Ghalib bin Fihri al-Adawi al-Qurashi يجتمع مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في كعب بن لؤي. Yani mwisho wa nasab ya Umar kwa Adi, kutoka kwa Adi inaungana na Mtume صلى الله عليه وسلم kutoka kwa Ka'b bin Lu'ay ibn Ghalib bin Fihr. طيب، wa kuniyatuhu Abu Hafs, na kunia yake ni Abu Hafs. Wa laqabuhu al-Faruq, na laqabu yake ni Faruq, laqabu yake ni al-Faruq ya Umar radhiallahu ta'ala anhu. Hapa hakutaja nasabu yake upande wa mama yake. Mama yake ni Hantama bintu Hashim, ni al-Makhzumiyya yeye. Hantama bintu Hashim bin al-Mughira al-Makhzumiyya, kwa maana kwamba mama yake yeye ni binti wa ammi wa Khalid bin al-Walid, binti ammi yake Khalid bin al-Walid, sababu Khalid bin al-Walid bin al-Mughira, na mama yake ni Hantama bin Hashim ibn al-Mughira. Khalid bin al-Walid ibn al-Mughira na Hantama bint Hashim ibn al-Mughira. Hashim na al-Walid ndugu. Hashim amemzaa mama yake Umar Hantama, na al-Walid amemzaa Khalid bin al-Walid. Kwa upande fulani Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu kinasab kimeona Khalid bin al-Walid ni mjomba wake, Al-Walid ibn al-Mughira na Hantama ibn Hashim ibn al-Mughira, na yule Khalid ibn al-Walid, naam, mjomba wake. Wulida baada an-nabii sallallahu alaihi wasallam bi 13 sana, alizaliwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa muda baada ya miaka 13. Kwa maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkubwa kwa Umar radhiallahu anhu kwa miaka 13, na Abu Bakari radhiallahu anhu ni mkubwa kwa Umar kwa miaka 11, amempita kwa miaka hiyo. Watarabba ala shahama, na alilelewa juu ya utukufu wa nafsi, kwa sababu ashahama maana yake ni izzatu nafsi wasumuu, utukufu wa nafsi. Wanajda, na ushujaa. Najda ni shajaa, wa ighathatu al-akharin ma najda, waljur'a, na ujasiri na kuyaendea mambo yani, wa qawli alhaqi, na kuisema haki. Ndivyo alivyo katika maumbile yake aliyokuwa nayo Umar radhiallahu ta'ala anhu wa arda. Walamma bu'itha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana Umar min ashaddi almu'aridin lilislam, na alipopewa utume mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Umar radhiallahu anhu ni katika watu wakali mno kwa upinzani, au alikuwa ashaddul muaridin, Ni mkali mno katika wale wenye kumpinga, wenye kuupinga lilislami, Uislamu. Alikuwa msusuavu. Ila an hajara almuslimuna ila alhabasha, mpaka walipohama Waislamu kwenda Alhabasha. Waraa shiddata tamassukihim bidinihim, na akaona ule ukali wa kushikamana kwao na dini yao. Watahammulihim aladha, yani shiddata tahammulihim aladha, na ukali wa kuvumilia kwao udhia, au kuhimili kwao, kustahimili kwao udhia. Wa murafaqati alawtani, na kutengana na miji, kaamua kuacha miji yao. Fasharaha Allahu sadrahu lilislami, akaukunjua Allah tabaraka wa taala moyo wake kwa ajili ya Uislamu, akasilimu Umar. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wadhālika bibarakati da'wati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, Allahumma a'izz al-islam bi Umar. Na hilo ni kwa sababu ya baraka ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisema sallallahu alaihi wasallam, ewe Allah utie nguvu Uislamu kwa kusilimu Umar. Fasharaha Allahu sadrahu lislami faaslama, akakikunjua Allah kifua chake kwa ajili ya Uislamu akasilimu. Wakana quwwatan lilmuslimin, na ilikuwa ni nguvu kwa Waislamu, au alikuwa yeye ni nguvu kwa Waislamu. Hatta qala as-sahabatu radiyallahu anhum, mpaka walisema masahaba radiyallahu anhum, ma zilna a'izzatan, hatukuacha kuwa sisi ni wenye nguvu, mundhu aslama Umar, na tuliendelea kuwa sisi ni wenye nguvu tangu aliposilimu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Maneno haya alikuwa akiyasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, kama alivyoyataja haya al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake kwamba amesema Ibn Mas'ud, ma zilna a'izzatan منذ aslama Umar. Pia imekuja kwamba amesema kana islamu Umar izza, kulikuwa kusilimu kwa Umar ni izza, wa hijratuhu nusra, na kule kuhama kwake ilikuwa ni nusra, wa imaratuhu rahmatan, na utawala wake ilikuwa ni rahma. Wallahi mastata'na an nusalli hawla albayt dhahirin, na hapa kwa Allah hatukuweza sisi kuswali nyuma kando kando ya Al-Kaaba hali ya kuwa yenye kudhihiri, hata aslama Umar, mpaka aliposilimu Umar. Haya ameyataja Al-Haythami katika Majma'u Zawaid, na akataja kwamba imepokewa na Tirmidhi na rijali wake rijalu sahih, isipokuwa Al-Qasim lam yudrik jaddahu ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Alhasil hapa anasema kwamba ma zilna a'izzatan منذ aslama Umar radiyallahu anhu. الدرس الرابع عشر بعد الأذان. الدرس الرابع عشر فتح الشام، darasa ya 14 kufunguliwa Asham. Baada fathi al-Yarmuki, baada ya kufunguliwa Yarmuk. Sara Abu Ubaidata bijaishihi ila Dimashq, alikwenda na jeshi lake mpaka akafika Dimashq. Sara bijaishihi ila Dimashq, kenda na jeshi lake mpaka akafika Damascus. Wakana Khalid ibn al-Walid yataqaddamu al-jaysh, na alikuwa Khalid ibn al-Walid analitangulia mbele jeshi, yeye ndiye kiongozi yani. Fahasara Dimashqa 70 laila, wakaizunguka wakaifanyia hisari Dimashq kwa muda wa siku 70. Wasamia Khalid, kusema laila anakusudia ni usiku 70, kwa maana kwamba siku 70. Inatajwa laila kwa sababu ndio inatangulia katika siku. Naanza laila alafu inakuja al-lail alafu ni al-yawm usiku alafu mchana. Wasamia Khalid dhata lailatin dawdaa fi Dimashq, na alisikia Khalid usiku mmoja, dhata lailatin, usiku mmoja, dawdaa, zogo, kwa sababu dawdaa ni al-aswatu al-mukhtalita, zile sauti za kuchanganyikana, watu wanazungumza.
Lakini hakuna mpangilio wa kuzungumza kwamba azungumza mmoja wengine wanasikiliza, alafu mwingine akitaka kusema mpaka aruhusiwe. Sio hivyo, hawa wazungumza wale wazungumza, zogo kama la sokoni. Lakini wakati huo walikuwa watu washalewa, Warumi walikuwa washakunywa pombe zao, sasa fujo. Faalima anna aljunda sana'u walimatan, akajua kwamba wanajeshi askari wale wa Warumi wamefanya walima na wamefanya walima, sakiru fiha, wamelewa katika walima huo, washakunywa pombe zao, wamelewa sasa. Wataraku mawaqifahum alharbiyya, na wakaziacha zile sehemu zao za vita. Wao katika vita, lakini sasa wamefanya sherehe yao, wamekunywa pombe, hawana habari, fujo tu. Fatasallaqa Khalid sura almadina, akaparamia Khalid ukuta wa mji wa Madina, mji wa Damascus. Zamani miji ilikuwa imezingirwa kwa kuta, tengenezewa ukuta kubwa, alafu na na milango, geti kubwa linakuwepo pale, na wanakuwepo watu wa kulinda, wanapeana zamu, geti la huku na pengine upande wa mashariki na magharibi na kaskazini na kusini na pande nyinginezo, wakaweka milango na wakaweka na watu wa kulinda kwa zamu. Huingii katika mji wa watu isipokuwa kwa idhini ya watu. Ilikuwa namna hiyo. Na pia vile vile kwa sababu kwa lengo la kujichunga na wanyama wakali wasiingie katika miji kuja kuwanyakua watu kama vile fisi au chui au simba na wengineo, kwa sababu kuna ukuta mkubwa unazunguka mji. Ulikuwa utaratibu uko hivyo zamani. Kwa hiyo na mji wa Dimashq nao ulikuwa una ukuta wake. Kwa hiyo wao waliposikia kuna zogo kule ndani, al-aswatu al-mukhtalita, Khalid bin Walid akauparamia ule ukuta akaruka upande wa pili. Watabi'ahu ba'dhu ash-shuj'an, na wakamfuatishia yeye baadhi ya mashujaa. Thumma fatahu al-baba, kisha wakaufungua mlango. Akaenda akafungua mlango ule, wakaingia watu, wakabbaru, akakabbir, wadakhala fadakhala al-jaysh al-islami mukabbira, likaingia jeshi la Kiislamu hali ya kuwa jeshi la Kiislamu hali ya kuwa ni kufanya takbira. Faafaqa jundu rumi, wakatokwa katika ulevi askari wa Warumi wa Kirumi. Faafaqa jundu rumi min sukrihim, wakazinduka, pia naweza kusema wakazinduka askari wa Warumi kutoka kwenye ulevi wao. Watalabu sulha wal amana, na wakaomba wakataka sulhu na amani. Wal aman, na amani, sababu ukisema kwa ta wal amanata yani uaminifu, lakini wal aman wakataka na amani, al amnu. Fasalahahum Abu Ubaidata, akawapa sulhu wao Abu Ubaida, wa amanahum, na akawapa wao amani. Wa arsala li Umara radhiyallahu anhu yubashiruhu bil fath, na akapeleka Abu Ubaida ujumbe kwa Umar radhiyallahu anhu anampa bishara ya fathi. Thumma sara bijeishihi, kisha akaenda na jeshi lake. Wa mahu Khalid ibn al-Walid, na hali ya kuwa pamoja na yeye Khalid ibn al-Walid. Faftatahu muduna ash-Shami, wakaiteka wakaifungua miji ya Sham. Ila an wasalu Antakiyata, mpaka wakafika Antakia au Antakia pia. Antakia ni mji huko upande wa mashariki au kaskazini mashariki kama sijasahau, lakini upande wa mashariki mwa nchi ya Uturuki ndio Antakia. Kabla ya ilipokuwa Syria katika mahamia ya Mwingereza, ilikuwa Antakia iko Syria, lakini baada ya ule mkataba kuisha, muda kuisha, miaka 1939 baada ya na 40 hapo katika vita vya pili, katikati ya vita vya pili au baada ya kuisha vita vya pili vya dunia, walipoiachia Syria wakaichukua Antakia wakaingiza Uturuki. Kwa Antakia iko Uturuki. Kwa hiyo wakaenda mpaka kutoka Shamu mpaka wakafika Uturuki kwa ufupi. Wallahu ta'ala a'lam. Inshallah darasa nyingine tutakuja kusoma Fathu Baitul Maqdis.
Na fathu ya Misra na Iskandaria na Sahara na vita vya Jisri vya kwanza, vita vya Jisri vya pili. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.